Alhamdulillah ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أيها المسلمون، اتقوا الله واعلموا أن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها. Enyi Waislamu, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, nafahamuni ya kuwa kheri ni kufuata mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fahamuni ya kuwa heri ni kufuata mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na mwongozo bora ni mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa sharra al-umur, na shari ya mambo mabaya zaidi, muhdathatuha, ni yale yaliyozuliwa na kuwekwa katika dini pasina ya dalili. Wa kullu bid'atin dhalala, na kila kilichozushwa na kuingizwa katika dini pasina dalili ni upotevu. Na miongoni mwa mambo hayo ni kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa'lamu ya ibadallah, fahamuni enyi waja wa Allah, anna al-ihtifala bil maulid, ya kuwa kusherehekea mazazi ya Mtume, yajtami'u fihi iddatu munkarat, yanakusanyika katika sherehe hizo mambo mengi ambayo ni ya munkar, mambo mengi ambayo ni katika madhambi, bali ni katika kuchupa mipaka. Minal ghina, katika kuimba, ni haram. Wal ikhtilat, na kuchanganyikana wanaume kwa wanawake, jambo hili ni haram. Na kubwa zaidi, walmubalaghatu fil madh, na kuchupa mipaka katika kumsifia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuwa kauli ya mmoja wa masufi, wa huwa Hasanul Banna, na yeye ni Hasan al-Banna, anasema hadha al-habibu ma'al ahbab qad hadara wa samaha al-kull fima qad madha wa jara. Hii ni kauli ambayo inamuingiza katika shirki, kuchupa mipaka katika kumsifia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema huyu sufi ya kwamba hadha alhabibu ma'al ahbab qad hadara, kwamba huyu hapa kipenzi, yani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma'al ahbab, yupo na wale wenye kusherehekea maulidi, qad hadara, amehudhuria. Yani kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anahudhuria maulidi ambazo wanakuwa wakizifanya, anajumuika na wale wenye kusherehekea. Akasema wasamaha alkulla, na kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawasamehe wote au anasamehe madhambi yote, fima qad madha wa jara, anasamehe yale madhambi ya wale waliohudhuria maulidi, yale ambayo waliyafanya kabla katika madhambi na yale madhambi ambayo hawajayafanya. Eti Mtume sallallahu alaihi wasallam anasamehe madhambi, hali ya kuwa hii ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Basi wanakuwa ni wenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wanakuwa ni wenye kumzulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam eti anasamehe madhambi. Haya ndiyo yanapatikana katika kusherehekea kwao, na haya wakuwa wakiyaimba katika barzanji zao wakiwa ni wenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta yurfa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fawqa manzilatihi allati ja'alaha Allah lahu, mpaka wanamnyanyua, ananyanyuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya manzila yake ambayo amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wanamzushia mambo. Wa kullu dhalik, na yote hayo anayofanya katika kuimba, kuchanganyikana, kuchupa mipaka katika kumsifia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimma yughdhibu Allah wala yardhihi, ni katika yale ambayo yanamchukiza Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah hayaridhi mambo hayo. Fahdharu ibadallah min albid'a, tahadharini enyi waja Allah subhanahu wa ta'ala na bid'a. Watamassaku bisunna, na shikamaneni na sunna, kufanyia kazi kile ambacho amekuja nacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia ufahamu wa masahaba radhiyallahu anhum. Wa'lamu anna as-sa'adata fi dunya wal akhirah, nafahamuni ya kwamba as-saada, furaha duniani na akhira, Li'tisami bikitabillah wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Furaha inapatikana katika kushikamana na kitabu cha Allah al-Quran na kushikamana na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, sallu wa sallimu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ij'alna minal mutamassikina bisunnatihi المهتدين بهديه المبتعدين عن البدع والضلالات. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الله.